Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION. Msanii wa kizazi kipya alimaarufu kwa jina la King, mmiliki wa recording label ya Kings Music, leo amefunguka zaidi juu ya michakato mikubwa zaidi ya mwaka ambayo ameipanga. Huu ni mwaka wangu, na kupitia kile ambacho ameweza kukifanya kwenye exclusive interview ambayo ameweza kuitimiza siku ya jana with me HAS BILLION, ni kwamba Alikiba ameweza kuahidi vitu vingi na vikubwa zaidi ambavyo vinakuja kujitokeza kuanzia huu mwaka 2019 kuelekea 2020 na miaka mingine ya uhai ambao atakuwa amejaliwa. HAS BILLION. Naomba nikuletee baadhi ya story kubwa zaidi tatu ambazo ameziahidi kwenye maisha yake ya kuwa ni lazima azitekeleze mnamo mwaka 2019. Hapa hapa ndani ya HBTV, sema kama ndo kwanza kabisa unanitembelea, hakikisha umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo, kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, and HBS Billion with me has been. Nitaungana na wewe very soon kwa ajili ya hii habari kwa undani zaidi, ukiwa nami HAS BILLION, HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mapema siku ya jana Alikiba aliweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na mipango mikubwa, mikakati mikubwa ambayo ameiweka na ambayo ana Billion. HAS BILLION. Ukiangalia swala la show ambayo ameifanya kwenye Funga Mwaka na Alikiba, ni show ambayo haikuwa na MC, na inawezekana ikawa ndo show ya kwanza kabisa ya msanii mkubwa nchini Tanzania kufanya bila MC. With me HAS BILLION. Tukiangalia show zingine zote ambazo huwa zinafanyika lazima ziwe na mtu ambaye ana pop up sound ambayo inakuwa inasaidia zaidi ye mwenyewe kuweza kujiboost na pia kufanya mashabiki kuweza kuwa active muda wote, na especially HAS Pale ambapo huwa wanaweka mtoto mzuri na mwanaume shababi, huwa inaongeza zaidi mvuto wa show na kufanya watu wengine waweze kuwa na hamasa zaidi ya kuendelea kutazama ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu ya kelele ambazo huwa wanazifanya zaidi, au sio? Alikiba amesema yeye no, hiyo haihitaji, na ndio maana pia hata kwenye Funga Mwaka na Alikiba hakuweza kumhusisha MC wa aina yoyote ile. Lengo kubwa zaidi ambalo limefanya yeye aweze kufanya hivyo ni kwa ajili ya kuonesha utofauti wa kile ambacho amekiandaa na kwa ajili pia kuonesha namna gani ambavyo he is able to do everything ambacho ameamua kupanga. Na of course kama ambavyo uliweza kuiona ile show, unaweza kuniambia show ilibamba ama show alivurunda. HAS_BILLION. Na moja kati ya vitu ambavyo amesema kwamba yeye kwa upande wake, nadhani mmeona show ilikuwa fresh, eh? Show ilikuwa show kweli, na ameweza kufanya mpaka baadhi ya men kuweza kukubali zaidi mziki wake kwa kadri siku ambavyo inazidi kwenda, na baadhi pia ya girls kuweza ku appreciate kile ambacho amekuwa kikifanya zaidi kwenye industry ya King Kiba na Kings Music kwa ujumla.
With me HAS_BILLION.
Kwa kifupi ni kwamba Alikiba show zake nyingi ambazo zinakuja huko mbeleni zitakuwa ni show ambazo hazina MC, lakini ni show very creative kwa mjibu wa kile ambacho amekisema, na Bile HAS BILLION, I mean HB HAS BILLION, nina kipresent kama kilivyonifikia kupitia hapa ndani ya HB TV.
Has billion.
I guess umenielewa kwenye story number 1 ya kile ambacho Alikiba ameweza kukiongea. Naomba nikuhamishe sasa nikupeleke kwenye story number 2 kuhusiana na show za Alikiba zote ambazo zinakuja 2019, 10, I mean 2021, na kadri siku ambavyo Mungu atakuwa anazidi kuziweka kwenye maisha yake, I mean atakavyozidi kumbariki zaidi kuwa na uhai, basi vifuatavyo ni vitu vingine ambavyo vitafanyika zaidi kwenye muziki wa Alikiba.
With me HAS_BILLION.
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 Alikiba ameahidi ya kuwa ni lazima Funga Mwaka na Alikiba ianze kufanya kazi kwa spidi nene. Yaani kila inapoitwa leo hii show itakuwa inafanya kazi. Kila inapoitwa leo ni lazima atakuwa ana perform kila mwishoni mwa mwaka. Kila inapoitwa kwamba huu ni mwisho wa mwaka, basi Alikiba tutegemee kuona zaidi akiwa anafanya hizi show. Na hizi show amepanga kuwa zitakuwa zinafanyika chini ya usimamizi maalum, yani itakuwa ni show maalum kabisa ambazo zitakuwa ziko kwenye ratiba na Watanzania wote, wa Kenya wote, wa Rwanda wote, wa Buganda, I mean Uganda wote.
With me HAS_BILLION.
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 Hata nyie ambayo mnapatikana DRC, South Africa, I mean Sudani Kaskazini, I mean Sudani Kusini zaidi, Ethiopia Kusini na wengine wote ambao wanapatikana zaidi nje ya mipaka ya Afrika ambao wameenda kwa ajili ya kujitafutia ugali wa kila siku. Yeah, nina warembo wangu ambao wanapatikana zaidi nje ya nchi ya Tanzania, nje ya nchi hizi ambazo nimezitaja na nje pia ya Afrika kwa ujumla. Ninaomba wanapatikana Oman, yes. Kuna ambao wanapatikana Saudi Arabia, Kuwait, ambao mnapatikana pia nchi nyingi zaidi. Kuna ambao mnapatikana, kuna mrembo wangu mmoja anapatikana ni USA, jina la kizungu zaidi, Marekani kwa jina la Kiswahili zaidi, au sio? Wote hapo kwa pamoja bwana, tegemeeni kupata vitu vikubwa zaidi kutoka kwa Alikiba, na kwa wale ambao ni Team Kiba pia endeleeni kumshabikia sababu he is having something great for you. Na tukiachana na hilo, naomba nikupeleke kwenye story nyingine pia ya tatu na ya mwisho juu ya kile ambacho Alikiba amekipanga zaidi 2019 ya kuwa kitakuja ku roll in zaidi kwenye maisha ya wote ambao wamekuwa wakipenda zaidi aina ya muziki ambao amekuwa akiufanya. Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. HAS_BILLION. Hii inahusisha kinywaji cha More Fire Drinking ambacho ni kinywaji fulani hivi ambacho amekitengeneza mahususi kwa watu wote ambao wamekuwa wakishabikia kazi zake, na kwa Watanzania wote na Wakenya wote, wa Uganda wote, watu wote ambao wanapatikana Msumbiji, wale ambao wa Zambia wanapatikana wote, nadhani itakuwa ni rahisi zaidi kuipata hicho kinywaji kwa mjibu wa kile ambacho amekiongea kwenye exclusive interview. Amesema kuwa Mofire iliisha na stock iliisha kabisa kabisa, ikawa haipatikani. So alichoamua kukifanya ni kwamba ameamua sasa kuongeza hicho kinywaji kwa level kubwa zaidi ili kuhakikisha kuwa Patikana sehemu nyingi zaidi na kinakuja kuwa msaada kwa watu walio wengi pia. Na something great zaidi ni kwamba Mofaya, kama ambavyo uliweza kuona kwenye show ya Funga Mwaka na Alikiba, alikuwa anaiuza kwa shilingi za Kitanzania, lakini sawa na shilingi 5,000. Na watu wameweza kumuuliza, hivi shilingi 5,000 ndugu yangu, naona ni hela ndogo ndogo kama ya daradara za hapa na pale ama matatu nchini Kenya. No, hiyo ni pesa kubwa zaidi. Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Na kama ni pesa kubwa zaidi na kama ameweza kuahidi kwamba ni lazima iweze kunywewa na watu walio wengi au kutumiwa na watu walio wengi, Alikiba ameweza kusema kwamba hiyo pesa kuanzia kipindi kinachokuja itashuka zaidi na itaingia mtaani na Mofaya itakuwa inapatikana mtaani kwa ajili ya matumizi ya kila siku.
With me has billion.
So tutegemee kupata kinywaji hiki kikiwa kiko kwenye makatoni mengi zaidi kwenye maduka ya kila siku, pale kwa Mangi, pale kwa mgogo wangu na pale kwa watu wengine wote ambao wamekuwa wakijihusisha Waha. Huu ni mwaka wangu. Wapemba, yes, watu kutoka Mbeya, wote ambao wamekuwa wakijihusisha zaidi na biashara, tutegemee kuwa na hivi vinywaji kwenye maduka yenu zaidi.
With me has billion.
Na hizo ndo main story ambazo Alikiba ameweza kuziongea, na leo nikaona it is the right target kuhakikisha kuwa nazisogeza zaidi kwenye masikio yako. Endelea kutune in hapa ndani ya HBTV with me HAS BILLION. Nitaendelea kusogeza habari moja zaidi ya nyingine ambazo nitakuwa nazipata kwa ajili yako. Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.